Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Somba Mtumbabi.
Anaitwa Lugano Israel, afisa habari wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania TPBRC. Mambo vipi?
Bwana, niambie ndugu yangu.
Kama kawaida.
Ya, Mungu ni mwema sana.
Bwana, mimi nahitaji dakika zako mbili tu kwa ajili ya kuzungumza na wewe na kuwaambia Watanzania kuhusiana na maslahi ya ngumi zetu. Kwanza kuhusiana na hukumu ya bondia Hassan Mwakinyo imefahamika tayari kwa maana kwamba amefungiwa mwaka mmoja na faini ya milioni 1. Je, tayari ameshalipa faini?
Kwa wakati huu huwezi ukasema kama amelipa au hajalipa, kwa sababu kubwa ni kwamba bado yuko ndani ya kipindi sahihi kabisa cha kukata rufaa. Manake hukumu yake ilitoka tarehe 10, kwa hiyo ni siku 7. Ndani ya siku 7 kuna mchakato ambao upo kwa upande ambao unampa nafasi kwa maana Mwakinyo mwenyewe kwenda kama ni kukata rufaa, kama ni process za kuangalia namna gani anafanya, yote hivyo viko ndani ya wakati wake mzuri wa kuweza kuona anafanya kitu gani.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kusema amelipa au hajalipa, kwa sababu bado yuko ndani ya wakati wake ambao ni sahihi kabisa kuhakikisha kwamba mambo yake anaweka sawa sawa.
Ndio. Tayari ameshakata rufaa au bado?
Rufaa bado haijatufikia. Kama ningekuwa imetufikia, naamini kabisa hata mimi nilikuwa na taarifa hizo. Kwa hiyo taarifa za rufaa bado hazijatufikia mpaka sasa dakika hii.
Na hapo umesema kwa maana kwamba yupo katika muda ambao anaweza akakata rufaa, kwa maana kwamba katika siku 7 anaweza akafanya hilo jambo. Lakini swali pengine kwa Watanzania tuwaweke wazi kwenye hili. Katika hii hukumu kamati zipi ambazo huwa zinatakiwa kuhusishwa ili kuweza kupata hukumu?
Kamati ya nidhamu ndiyo ambayo ilitoa kwa maana ya hukumu wa Mwakinyo, na kizuri ni kwamba taratibu zote zinaeleza kwamba anapokata rufaa maanake anaenda kwenye ngazi za juu zaidi. Kwa hiyo kama ambavyo unajua pia BMT ni sehemu ya serikali ambao nao wana mamlaka kwa namna moja ama nyingine kuona kama mambo yako namna gani, kama pia umeweza kusikia kuhusiana na waziri ambaye alipata nafasi ya kuzungumza kwamba wataangalia kama kanuni zilitumika sawa sawa.
Kwa hiyo
Inawezekana yaani kama itakuwa zimetumika sawa sawa, basi itabidi hukumu iendelee kama ilivyo. Kama kutakuwa na changamoto, basi wataangalia itakavyokuwa.
Ndio.
Naamini watu wengi walielewa tofauti, lakini waziri kuwazungumzia kwamba kwa maana ya rufaa ile ambayo inatakiwa kwa maana ya Mwakinyo kukata na kupata haki zake za msingi.
Kwa maana kwamba swali linaweza pia likazaliwa hapo. Je, wakati hii kamati inakaa ilipata mrejesho wowote kutoka kwenye chama ambacho kinasimamia mabondia, chama ambacho kinasimamia mapromota?
Nadhani kama ulikuwepo kwenye press ya mara ya kwanza utakuwa unakumbuka kwamba mapromota na mwenyekiti wa mapromota alikuwepo, lakini pia mwenyekiti wa mabondia alikuwepo wakati wanatoa press ya kwanza ya kutoa maagizo ya kutoa, kwa maana ya kutoa maelezo ya nini ambacho kilitokea kwenye pambano lile.
Ya kwanza. Ndio.
Kwa hiyo utaanza kuona kwamba tayari ushirikishwaji wa mapromota na mabondia ulikuwa ni 100% mpaka kwenye hukumu, kwa sababu kwenye swala la kamati ipo kisheria, kuna kamati ambayo ni ya nidhamu ndio ambayo ilishughulikia swala. Kwa hiyo hiyo kamati inapokuwa imeenda kufanya mambo yake huwa inakuwa ingiliwe yenyewe inakuja na taarifa. Kwa hiyo mapromota na mabondia kwa muktadha huo walishirikishwa kwa kiwango kikubwa kabisa.
Na nilipata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa chama cha mabondia Japhet Kaseba. Yeye ameniambia hukumu inatoka, wao hawakushirikishwa. Kuna ukakasi hapa.
Ukisema hawakushirikishwa, na kama uliwaona kwenye press, na kama kuna kamati ya nidhamu ambayo ina mandate kamili ya kuweza kuhoji pande zote mbili na kujiridhisha kwamba ukakosea, na vifungu vinasema wao ndio wana mamlaka ya kusema kwamba hiki kilikuwa hivi, kilikuwa hivi. Unaposema hawakushirikishwa kwa namna gani? Unajua shida ni moja kwamba watu huwa hawaingii kwenye kusoma zile kanuni na sheria taratibu ambazo zinaendesha Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania. Kwa hiyo unaposema kushirikishwa, kila mmoja atasema nishirikishwe, lakini kuna taratibu ambazo zipo ndizo ambazo zinaongoza kwa maana ya kamisheni ya ngumi za kulipwa, kwa maana ya mabondia, chama cha mabondia wale ni affiliation ya kamisheni ya ngumi za kulipwa. Wao wanashirikishwa kama ilivyo kwenye vyama vingine au kwenye kamisheni zingine au taasisi zingine ambazo kuna watu wanashirikishwa, lakini mtu mwenye mamlaka yuko juu, ambapo kuna utaratibu ambao unafuatwa. Sasa shida inawezekana kariba zetu sasa ni kwamba sio watu wa kufuatilia hizi kanuni na taratibu, kwamba kikitoka hapa kinakuwa na nguvu kiasi gani, kushirikishwa kwa namna gani, pengine angekwambia hapo ndipo ambapo tungefanya.
Ndio.
Lakini kama ni kushirikishwa, nimekwambia mwanzoni kabisa taratibu zinaanza, press inaitwa, mwenyekiti wa mabondia alikuwepo, mwenyekiti wa mapromota alikuwepo, kila mmoja alipata nafasi ya kuzungumza na kukemea hili, lakini pia kusema kwamba wataenda kuona hili jambo likielekea mpaka mwisho. Kwa hiyo taarifa ambayo imetoka kwa sababu Mwakinyo ni
Swali linakuja, je, mwishoni nao walikuwepo? Walitoa hoja gani mpaka kwenye press ya mwisho mnaenda kufanya press ya kutoa hukumu hivi vyama ama hawa upande wa mabondia Kaseba, upande wa mapromota Mopao, press ya mwisho walitoa neno lipi? Kwa maana kwamba sasa tunaenda na hili kwenye kuwaambia umma,
Somba, unapozungumzia kanuni, hakuna kanuni, labda wao ndo wakuambie kwamba ni kanuni gani ambayo inasema watakuja mwishoni kuja kusema kitu wakati kamati ishasema. Wao ni kusikiliza kwamba kuna hukumu hii kwa kile kitu ambacho mlishirikishwa kwa namna moja ama nyingine.
kwa maana kwamba wao ni wasikilizaji kwenye hili.
Ile kamati hiyo ni kamati ya kikanuni, si kama unaelewa, kamati ya kikanuni. Kamati ya kikanuni maana yake inaelezwa kwamba majukumu yake ni yapi, mwisho wa siku watafanya nini. Kwa hiyo hakuna sehemu ambapo inasema mwenyekiti wa mabondia atakuja kusema kutoa neno au atakuja kufanya nini, ni ushirikishwaji. Sasa ilikuwa ni namna pengine, ilikuwa ni kamati wenyewe waone kama ingestahili kuwaita nje ya kanuni kuwashirikisha. Hiyo sasa ni kitu kingine, lakini kanuni haisemi kwamba watakuwepo, watatoa maamuzi, watafanya nini. Pengine ifanyie marekebisho kwa miaka ya usoni, kwa siku za usoni. Sasa kwa kanuni iliyopo ndipo ambapo inasimamia.
Lakini sasa mpaka Mheshimiwa Waziri kutaka kuona kwamba maamuzi ni sahihi ama si sahihi, wanataka kupitia, huoni pengine kama litakuwa kuna maswali kwa watu kuhusiana na hizi kamati?
Uzuri ni kwamba kamisheni ya ngumi za kulipwa kwanza inaheshimu sana uwepo wa serikali kwa sababu ipo chini ya uongozi wa Wizara ya Michezo, BMT na commission. Hata kabla jambo hili halijafanyika, kuna vitu ambavyo hata baraza la michezo waliwapa kama assignment ya kufanya, kujua hili jambo liko katika namna gani. Kwa hiyo hata wakati hatua zinaenda ya kwanza, ya pili, ya tatu, maana yake ni kwamba hata serikali haikufurahishwa kuto kupanda kwa Mwakinyo kwenye ile pambano, kwa sababu mchezo wa boxing ni wa wazi, ni wa Watanzania wote. Kwa Watanzania kama alikosa furaha, kukosa burudani, serikali yenyewe ilikuwa imeshuhudia kwamba hiki hakikuwa sawa sawa. Sasa inakuja kwenye swala la, tunapozungumzia swala la taratibu na sheria ambazo zinaongoza mchezo wa ngumi za kulipwa. Kama mtakuwa mmemwelewa vizuri waziri, kazungumza kwa uwazi kwa mtu ambaye anaweza kaelewa kwa haraka sana kwamba wao kama serikali manake ni swala wanalijua, na ukizingatia kwamba Mwakinyo ni bondia mkubwa sana kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo lazima serikali pia ionyeshe kama imeona kuna tukio la kufungiwa kwa mchezaji wa ngumi za kulipwa mwaka mmoja na faini ya 100,000 na faini ya milioni 1. Kwa hiyo sasa wanasema wanaliangalia na wataangalia, maana yake serikali kwamba wako macho na wanalifuatilia. Lakini kifungu kidogo tu au sehemu ndogo tu ambazo waziri kazungumza, kama ambazo watu wengine walikuwa wanamnukuu, anasema kwamba watajiridhisha kama kutakuwa hakujakiukwa kwa maana kanuni yoyote haijakiukwa. Na sisi kama TPBRC tunasema hakuna sehemu ilivyokiukwa. Na wakati tunaandika hiyo barua na wakati tunatoa maelezo press conference, tulieleza hata kanuni ya 14 ya mkataba ambayo Mwakinyo aliukiuka, lakini pia kanuni ya TPBRC ambayo ni ya 4 ndani ya kifungu cha 4(5) nayo inaeleza namna gani ambapo adhabu inaweza ikatolewa, na adhabu inapotolewa kwa kiwango hiki na hiki na hiki ni kwa sababu gani. Labda nikwambie, unaposema kwamba faini inaweza kaa kuanzia 300,000 mpaka milioni 1, na inawezekana ikawa adhabu ikawa ni kulipa faini au adhabu zote mbili, kufungiwa na kulipa faini, na makosa ambayo yanakuwa ni addition, pengine mhusika kafanya kosa zaidi ya lile tena.
Maana yake haiwezi kuwa kwenye tukio lile la mwanzo. Maana yake huyu mtu anastahili kuwa fundisho kwa watu wengine. Kwa hiyo alichokisema waziri ni kitu ambacho kiko clear. Hata mimi ningekuwa waziri sasa hivi na mimi ningesimama na kusema nataka nione kama haki imetendeka, kwa sababu Mwakinyo na haki ya msingi. Ndio maana kuna kitu kinaitwa kukata rufaa, si ndio? Kwenda kukata rufaa ni haki ambayo hata waziri mwenyewe ameiona kwamba Mwakinyo anaweza kana nguvu ya kwenda kukata rufaa, si ndio?
Na Lugano, kwa kufupisha tu, umezungumza mengi sana yenye faida kwa watu ambao wanafuatilia mahojiano haya.
Lakini ndio
Hatuombi iwe hivyo, lakini pia tunajaribu kuwaza kwa upande mwingine, na hata kama tukiomba iwe hivyo, basi pia tunajaribu pia kuwaza kwa upande mwingine. Endapo akikata rufaa na ikathibitika yeye ana haki, hukumu itakuwaje kwa yule ambaye pia alikuwa akifanya naye biashara, kwa maana kwamba promoter?
maana ya kukata rufaa maanake kuna hoja zake ambazo atakuwa ameziweka, na ndio maana hata kwenye shauri hilo ambalo lilikuwa limesimamiwa na kamati ya nidhamu kuna hoja ambazo ziliwekwa. Bila shaka hata kwenye rufaa hiyo atakayokuwa ameshinda, na ni haki yake kwenda kukata rufaa, na rufaa ipo katika sheria na katiba pia ya mtu kuwa na haki ya kutaka kupata haki zaidi. Kwa hiyo nini ambacho itatokea itategemeana na yale ambayo yameamriwa ndani ya rufaa hiyo. Kwa hiyo huwezi kwanza kuwa mtabiri wa tukio ambalo linakuja wakati utakaokuja ni swala la kisheria, kwa sababu inawezekana yeye akasema bwana, kutokana na hili imetokea hili na hili na hili na nimeshinda, lakini yote hayo yanatokana na ile kesi na rufaa yake imeshinda kwa namna gani, kwa sababu rufaa pia ni yule mkata rufaa ndio mwenye hoja. Kwa hiyo tutamwachia mwenye hoja na itabakia kuwa hivyo kutokana na kile kitu ambacho amekipeleka kwenye hoja zake.
Mimi nikushukuru sana. Lakini pia amekusikia mwenyekiti wa chama cha mabondia nchini Tanzania Japhet Kaseba, kwa maana kwamba wewe ulikuwa ukiisemea TPBRC ambayo ndio mamlaka ya ngumi za kulipwa hapa nchini. Shukrani sana.
Asante sana Somba.
Umemsikia Lugano Israel, ni afisa habari wa TPBRC. Kwa kumalizia, najua wapo wengi ambao tungewahusisha kwenye hili kwa sababu jambo ni endelevu. Endapo ikitokea la kutokea, tutawahitaji na wengine pia katika kuongeza nyama katika tukio hili. Unawaambia nini wadau wa ngumi?
Sisi kama wahanga ambao tulipitia hizi changamoto mbalimbali, na ndio maana leo serikali ikaweza kusapoti kuanzisha vitu kama commission vya mashiriki na kuweka viongozi mbalimbali kwa ajili ya kuokoa ili jahazi la mabondia na mchezo wetu wa Tanzania. Kwa sababu sisi tuliumia, kwa hiyo ina maana natakiwa sisi tuwe mfano, tusikubali kuwaumiza wengine. Tukubali sisi tumeshapoteza muda wetu, tumeshaumia, tusitaki kujinufaisha kwa chochote katika kipindi hiki kwa sababu muda umeshakwenda. Ila tutumie hii fursa kuwasaidia vizazi vyetu vinavyokuja, tusaidie watoto zetu, tusaidie ndugu zetu wanaokuja, kwa sababu tumeshapitia changamoto, tumeona maumivu yake. Kwa hiyo tusikubali kuendeleza hizi changamoto au hizi tatizo ambazo zinajitokeza kwa ajili ya vizazi vyetu, watakuja kuumia, watoto wetu watakuja kuumia wenyewe. Kwa hiyo tutumie fursa hii kuweka mambo yakae vizuri, haki itendeke vizuri, tuwasaidie mabondia. Wahanga wakubwa wa mambo yote haya ni mabondia. Mabondia wamekuwa ndio watu wanaumia, tunaona mabondia wengi wanakufa, tunaona mabondia wengi wamedhulumiwa. Mpaka sasa hivi kuna mabondia kibao wako Namibia, wako South Africa, wamedhulumiwa mpaka sasa wana malalamiko yao. Kwanza cha kwanza, wengi wao wameondoka bila vibali. Lakini kingine, mabondia wanadhulumiwa. Kwa wahanga wote wamekuwa ni mabondia. Kwa sisi serikali ni ya kuanzisha hivi vyama tuweze kushirikiana. Commission iweze kushirikiana, ifanye kazi zote kwa kushirikiana kwa umoja. Ndio hata mabondia wataweza kuweka heshima na kuweza kujua thamani ya vyama hivi.
Kwa hiyo waliokuwa Namibia, kwa Namibia kama wamelipiza kwa Indongo.
Tatizo yani kama labda mlipiza, na hii kitu mimi naweza kusema kwamba inaweza kana kaja
Na bondia gani ambaye amekwama Namibia?
kwa mabondia ambao wameshakuja sasa hivi kina Idi Pialali, mabondia ambao wako wengi tu ni kwa wanalalamika. Hata juzi mabondia wengine ambao wamedhulumiwa na wasema Namibia.
Kwa wamedhulumiwa, wamekwama Namibia.
Hawa wengine walikwama kina sababu baadaye wamepata tiketi wamerudi, lakini haki zao hawajalipwa mpaka leo.
Idi Pialali naye alienda Namibia,
Idi Pialali naye alienda. Kuna mabondia wengine ambao hawajalipwa haki zao.
hakulipwa haki yake yote.
Mabondia wengi sana ambao nao katika orodha ambao wanalalamika hawajalipwa haki zao mpaka leo.
Ilikuwa lini
Wengine imetokea sasa hivi kama siku 2 3 4 zimeikwisha tu.
ya Pialali?
Ya Pialali nadhani zaidi ya wiki 2 nadhani pia nayo imetokea kitu kama hicho. Kwa mabondia ni wengi, yani tuna orodha ya mabondia wengi ambao wanalalamika hizi haki zao. Kwa ni mabondia ambao wamekuwa wananyanyasika, ambao wamekuwa wanadhulumiwa. Kwa hiyo Kwa nini sikutaka ili swala la Hassan Mwakinyo lizungumziwe upande mmoja? Kwa sababu si ndio wahusika, si ndio tuko nao karibu. Kwa hiyo tunajua mengi ambayo wako nayo, na ndio maana tunaangaliza kila kitu kifanyike ndani ya chama, kwa sababu si ni wasemaji wa bondia, kazi yake ni kufanya mazoezi na kupigana, tuwezi kujua haki zake nyingi za msingi. Kwa hiyo huwezi kujua Hassan labda kuna dhuluma gani ambayo alikubaliana imegeuka mwishoni, labda kuna haki gani za msingi ambazo alitakiwa apewe hajapewa, na ndio maana imempelekea kutokupanda kwenye ulingo, kwa sababu mwisho wa siku akipanda kwenye ulingo yanatokea kama ambayo ametokea. Tukizungumzia swala kutokupanda kwenye ulingo, Hassan sio mtu wa kwanza, mabondia wengi wamekuwa wapande kwenye ulingo. Tumeona hata kina Dullah Mbabe kwa mapambano alitakiwa wapigana, hawajapigana kwenye ulingo, lakini hakuna adhabu kama hizi ambazo walizipewa. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba imefika wakati inatakiwa haki zitendeke, utaratibu ufuatwe, sheria zitimizwe, vyama, commission iweze kufanya kazi na vyama shiriki ili kuondoa mzizi wa fitina. Bila hivyo malalamiko hayatakwisha. Kwa sababu mimi nikiwa mwenyekiti wa mabondia, nikiona nadharauliwa, nikiona haki zangu hazipatwi, kama binadamu siwezi kuridhika, siwezi kufurahia, kwa siwezi kusapoti mtu ambaye yeye mwenyewe ananidharau. Kama anavyojisemea Hassan Mwakinyo, adui yako usikubali kumfanya awe rafiki yako, sio?
Asante sana.
Ndio.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.